Tukikutana na Yanga tunaanza na zile 3-3. Zile penalty hatuna kazi nazo sisi. Tunaanza 3-3. Yaani tukimpiga moja inakuwa 4-3. Yaani Yanga anapigwa tu Jumamosi.
Siona goli tatu zingine.
Alafu sikiza, kuna mtu pale mbele anaitwa Sheikh Maalim Al-Habib Maabadi. Ni noma. Yaani hiyo siku ya Yanga hiyo Jumamosi, Maabadi tegemea chochote. Yaani tegemea chochote kwa Maabadi hiyo Jumamosi.
Tayari Young Africans ameokota alama tatu. Wewe umeokota alama tatu. Na Sopu ambaye aliwapa zile goli tatu hayupo safari hii. Pengine hamuoni kama mnaenda kukutana na Aziz Ki mwenye hasira kali kwenda kuhakikisha kwamba,
Haya, ngoja nikwambie kitu. Yanga tulikuwa tunamfunga zaidi ya miaka 7 iliyopita. Sopu alikuwepo miaka 7 iliyopita? Hakuwepo. Yaani sisi ndio tunazalisha. Kuna mtu anaitwa Maabadi. Yaani huo ni Sopu mpya. Yaani huo ni Sopu na nusu.
lakini kwa sasa hampo kwenye uwanja wenu wa nyumbani mlouzoea Mkwakwani.
Huu ndo uwanja wa nyumbani. Yaani huu ndo uwanja wa nyumbani. Kilichomkuta KMC kitamkuta Yanga. Yaani huu ndo uwanja wa nyumbani kwetu sisi. Yaani kwetu sisi tukiwa Arusha tunakuwa tumerelax, tuko nyumbani, tuna enjoy. Alafu umeona chama limekuja kama hivi, washikaji wamekuja, wana wote, dadas, kakas, washikaji wote wamekuja. Hiyo Jumamosi sasa kuna Ratco, kuna Simba Mtoto, kuna Taufiki, kuna Tawakal, kuna kila kitu zitakuja hapa. Kitakachowakuta Yanga watashangaa. Mimi nakwambia shika maneno yangu, tunaanza zile 3-3 zilizoishia pale zitakuwa 4-3. Shika maneno yangu.
4-3 unaziona.
4-3, 4-3. Yaani tunaanzia zile 3-3 alafu tunapiga moja na kuwa 4-3. Zile penalty hatuna kazi nazo.
Sisi Yanga hatuwawezi kiuchawi tu, yaani kiuchawi tu.
Naam. Bwana dada.